Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo inshallah taala nimekuja kutekeleza ombi la baadhi ya ndugu zetu, na inshallah nitajitahidi kadri nitakavyoweza kulitimiza ombi lao, japo wamenitusi na wengine wamenikejeli na kuniambia maneno mengi sana, lakini wametoa ombi ndani yake, na ombi lao ni kwamba wamesema wanahitaji dalili na hoja, hawataki maneno matupu, hawataki porojo. Wanasema kwamba bwana, wewe una chuki na Mohamed Bachu, kwa hiyo ukija hapa lete hoja na dalili, wacha chuki zako, wacha kejeli zako kwa Mohamed Bachu. Kwa hiyo nimetukanwa kweli kweli katika comment section, mpaka wengine wanasema da, huyu bwana kwani haoni hizi komenti hapa? Basi inshallah nimesikia ombi lenu na yale mazungumzo yote niliyoyazungumza, nimeamua kuwaletea hoja na dalili kutoka katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na kitu kingine pia niseme, mimi binafsi nakiri ya kwamba sina chuki na Mohamed Bachu, wala simchukii, wala sina uhasidi na yeye kabisa qat'an, isipokuwa ikifika katika daraja akianza tu kukufurisha watu na kuwaita watu washirikina, hapo tu ndio huwa ananikera. Lakini yale mambo mengine anayoyafanya na zile harakati zake zingine, mimi sina shida nazo zile. Huwa yanifurahisha wakati mwingine nikiona baadhi ya klipu zake zinapokuwa zinapostiwa na baadhi ya watu wengine, huwa nafurahika kabisa na kazi yake. Na si kwamba mimi nawachukia mashekhe wa upande wa pili, hapana. Mashekhe mimi nawapenda, na hasa mashekhe ambao kwamba tumetofautiana kimisimamo pia nawapenda na nawaheshimu. Mashallah, kama mashekhe kina Sheikh Ali Bahero, mashallah nampenda sana Sheikh Ali Bahero. Napenda kama Sheikh Abu Ahmad ambaye huwa anafuatana sana na Mohamed Bachu, na mashekhe mfano wao nawapenda sana. Lakini tu wakifika kwenye mambo ya kuanza kufurisha watu na kuita watu washirikina, hapo tu ndio huwa mimi kidogo wananikwaza. Na pia Mohamed Bachu huwa nampenda sana na nafuatilia saa nyingine darasa zake, mashallah huwa anajitahidi, anaongea mambo mazuri mazuri, mashallah anajitahidi sana, Allah amlipe kila la kheri. Lakini akifika kwenye mambo ya kufurisha watu na kutoa heshimu wa mashekhe na kuanza kuwadharau na kuwakejeli, basi kidogo hapo ndo ananipandisha mori. Kwa hiyo ni hivyo tu, lakini vinginevyo mimi sina ubaya na mtu. Sasa tuingie katika maudhui. Maudhui ni kutoa hoja na dalili katika yale mazungumzo tuliyozungumza hapo nyuma ama hapo awali. Tutaanza na nukta ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni nukta ya yule shekhe aliyesema kwamba anawaagiza malaika ili wamwombee Mama Samia na ndiyo Mama Samia apate kushinda uchaguzini. Maneno haya tukaambiwa ni maneno ambayo kwamba sio sahihi na ni maneno ya kufri. Kwa hiyo sitaingia sana katika kueleza kufri wala nini, nitaeleza tu hoja, nitatoa hoja katika kuyatetea haya maneno kwamba hayapo katika kufri wala hayana ubaya. Kisha menginepo sitaingia katika kusherehesha, katika kumtaja ndugu yetu wala kuingia katika yale mazungumzo yake. Wacha mimi nitetee hizi hoja na nitetee haya maneno yote ambayo tuliwahi kuyazungumza kwa kuyatolea hoja na dalili zilizo wazi inshallah. Jambo la kwanza kabisa, shekhe alizungumza akasema kwamba yeye anawaagiza malaika. Tukasema kule kuwaagiza malaika, kusema kwa maneno kwamba nawaagiza malaika, hiyo si katika kufru. Kwa sababu gani? Kwa sababu hadithi iliyopokewa na Al-Imam Muslim na pia iko katika riwaya ya pili, lakini sisi tutasoma riwaya ya Muslim, ya Imam Muslim, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipozungumza masala ya Muislamu kumwombea ndugu yake Muislamu dua wakati yule nduguye hayuko pahali pale. Maelezo ya hii hadithi tutaisoma. Maelezo haya ndiyo tutasimama na hoja ya yule shekhe kusema anawaagiza malaika. Tutasimama na hii hoja na tusikilize hadithi inasemaje. Hadithi hii inasema hivi: Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema akiwaambia masahaba radhiallahu ta'ala alayhim ajma'in, na Ni kisa kirefu kilikuwa kimetokea, lakini baada ya kisa kile kupita, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatamka maneno haya akasema, ma min abdin muslimin yad'u li akhihi. Na mimi nasoma hii riwaya ya Imam Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtu yoyote ambaye ni Muislamu ambaye anamwombea ndugu yake, yani anamwombea dua ndugu yake. Ndugu yake huyo maana yake akimaanisha ndugu yake wa Kiislamu. Asema bidhahri lghaibi, maana yake anaomba dua ile pasipo na yule nduguye hayuko mahali pale, na inakuwa na maana mbili hii: ima ndugu yake hayuko katika ile eneo yeye yuaomba dua, ama yuamwombea ndugu yake dua lakini kwa siri bila kutamka. Kwa hiyo akisema ikiwa ni kwa siri au akadhihirisha dua yake lakini yule anayeombewa hayuko katika eneo lile, manake yuko ghaib. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, hakuna mwenye kufanya jambo kama hilo ama mwenye kumwombea ndugu yake dua na ikiwa yule ndugu hayuko, isipokuwa anasema qala almalak, huwa anasema yule malaika. Kuna malaika ambao kwamba anakuwa katika kichwa cha yule mwenye kuomba dua. Malaika kama yule ameagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala awe hapo. Akisema yule malaika, walaka bimithli ma da'auta bihi liakhika, na wewe Allah akupe yale ambayo kwamba umemwombea nduguyo, Allah akupe pia wewe. Sawa eh? Na katika riwaya nyingine anasema yule malaika hujibu akisema amin, huitikia amin. Kisha akasema na wewe Allah akupe kama yale uliyomwombea mwenzio. Hadithi hii inatuambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshawaagiza malaika wawe wapo juu ya vichwa vyetu pindi tunapowaombea ndugu zetu dua na dua za kheri tunapowaombea, basi wale malaika kazi yao ni kuitikia ile amin na kutuombea sisi dua kwamba na Allah nasi atupe yale tuliombea ndugu zetu, ama atupe yaliyo kheri katika yale tuliombea wale ndugu zetu. Sasa yule shekhe alisema anawaagiza malaika wamuombe Mama Samia dua ili Mama Samia aweze kufaulu katika uchaguzi, awe rais. Sala liko hapa, Mama Samia yeye kuwa kiongozi wa nchi na kuwa yeye ni rais, hiyo ni kheri ama ni shari? Ikiwa Mama Samia yeye akiwa ni rais wa Tanzania ni jambo la kheri hilo, basi hilo jambo la faliombwe, ni moja katika mambo ya kheri. Unapomwombea Mama Samia apate uraisi, ni jambo la kheri hilo nalolifanya na ni dua ya kheri. Unaposema na waagiza malaika, malaika kama hawa nawaagiza wamuombe Mama Samia ili apate uraisi, wewe unatakaje? Unamuombea Mama Samia apate ama humwombei? Ikiwa wewe unamuombea malaika, unamuombea Mama Samia apate uraisi, basi malaika tayari washaagizwa na Allah waje waitikie hiyo dua yako ya kumwombea Mama Samia awe katika uraisi na ashinde uraisi wake, manake arudi mamlakani. Ikiwa dua hiyo ni dua ya kheri ya kumwombea Mama Samia, tayari malaika walishaagizwa na Allah. Shekhe alisema nawaagiza malaika, umefahamu eh? Nawaagiza malaika. Yale maneno aliyosema shekhe kwa mujibu wa hadithi si maneno ya kufuru, kwa sababu katika hadithi Mtume SAW salam anasema malaika tayari walishaagizwa na wako juu ya vichwa vyenu, endapo tu mnapowaombea ndugu zenu dua, na wao tayari wanawaitikia dua zile na kuwaombea na nyinyi. Kwa hiyo tayari wao wanaitikia zile dua na kuendelea kuomba, japo shekhe alisema nawaagiza, kisha akaomba na dua. Kwa hiyo na maana maneno hayo yamejengwa na hadithi hii ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hakuna utofauti wala hakuna kufuri yoyote wala makosa yote shekhe aliposema na waagiza malaika. Umefahamu? Suala liliyoko ni kwamba kulingamana na hadithi, malaika tayari wako katika maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kutuitikilia dua zetu na kusikiliza maombi yetu tunayoyaomba. Maombi yetu sisi ni kutaka Mama Samia Aweze kushinda katika uchaguzi arudi mamlakani, basi malaika ikiwa wanaona jambo hilo ni jambo la kheri, na wao wanalikubali na wanatuombea kheri na wanaitikia amin. Kwa mujibu wa hadithi, malaika tayari wako ndani ya hilo agizo. Wewe wasema hilo agizo, ukisema hivyo itakuwa mfanya kufuru. Si kufuru hiyo, hiyo si kufuru. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kuhusiana na ule shekhe kwamba alisema maneno ya kufri. Hiyo ni dalili ya kwanza nimetoa kwa mujibu wa hadithi hiyo, na hiyo hadithi iko kwa riwaya mbalimbali, lakini nimesoma kwa riwaya moja au mbili. Riwaya hii ama hadithi hii ni hoja na dalili ya wazi ya kuonyesha yule shekhe hakuwahi kufanya kufru ya aina yote. Sawa eh? Tusonge mbele kwa yule bwana aliyezungumza masala ya kusema kwamba Rabbana atina fid dunya hasana, akasema hasana ni Mama Samia, kwamba babu yake Mama Samia anaitwa Samia Suluhu Hassan. Ile Hassan ya babu yake Mama Samia ndio iko kwenye Rabbana atina fid dunya hasana. Sasa tukaambiwa kwamba yule bwana alifanya kufri kwa sababu amechezea aya ya Qur'ani. Tulivyoambiwa, tumeambiwa ile bwana amechezea aya ya Qur'ani. Sasa kulingamana na maneno ya ndugu yetu kusema kwamba yule bwana amechezea aya ya Qur'ani, tutarudi katika hoja. Hoja iko namna hii. Kwanza kabisa nitatoa maelezo ya Sheikh bin Bazi. Ni shekhe maarufu huyu na wanamfahamu wengi jamaa zetu na ndugu zetu. Bin Bazi aliwahi kuulizwa swali. Sikilizeni hili swali vizuri, kisha mtasema ule bwana kweli aliposema Rabbana atina fid dunya hasana akawa amemkusudia Mama Samia pale ndani, ilikuwa ni kufri ama si kufri? Natoa hoja ya kutoka kwa Sheikh bin Bazi. Bin Bazi aliuliza swali, mwanachuoni huyu, shekhe huyu. Haya, anasemaje? Aliambiwa kwamba waliomuuliza walisema, tumesikia kwamba hairuhusiwi mtu kusoma Qur'ani wakati anaswali, hasa kipindi cha kusujudu. Yani mtu akiwa anaswali katika ile nguzo ya sijida, wakati mtu amesujudu hafai kusoma Qur'ani katika sijida. Je, ikiwa mtu anataka kuomba dua, maanake dua inaruhusiwa kusoma, akasema kama mtu anataka kusoma dua sasa na dua ile inatokamana na Qur'ani, kama mfano Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Je, dua hii itafaa kusomwa ndani ya swala? Dua hii itafaa kusomwa ndani ya swala, na filihali dua hii yatokamana na Qur'ani, na tumeambiwa Qur'ani haifai mtu kusoma ndani ya sijida. Sasa naomba tusikize kwa makini majibu au majawabu yaliyotoka kwa Sheikh bin Bazi, ndio tupate hoja ya haya maneno tuliyozungumza. Sikiliza sherehe na maelezo aliyotoa Bin Bazi vizuri. Bin Bazi alisema hivi: Mtume sallallahu alaihi wasallama alikataza kusoma Qur'ani katika rukui na sujudi. Sawa eh? Alikataza Rasulullah sallam watu wasisome Qur'ani katika sujudi, katika kurukuu na kusujudu usisome Qur'ani. Lakini akasema Bin Bazi, lakini endapo mtu ataomba dua ambazo kwamba zinatokamana na Qur'ani, sikiliza vizuri hapo eh? Dua ambazo kwamba zinatokamana na Qur'ani, lakini ikawa anasoma dua hizo bila kukusudia kwamba yasoma Qur'ani, bila kukusudia kwamba yasoma Qur'ani, basi hamna tatizo. Sawa eh? Tusonge mbele. Anasema mfano wake kama hiyo aya mlioitanguliza, mwenye kuuliza akasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na hata kuna aya nyingine mfano wake akasema, na mfano wa aya nyingine kama rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Asema aya hizo ni aya za Qur'ani, lakini bado ni dua hizo. Kwa hiyo ukizisoma kwa makusudio ya dua basi hamna tatizo, unaweza kusoma kwa makusudio ya dua. Akasema hamna tatizo ndani yake, unaweza kukusudia dua na ukasoma aya hizo, lakini kwa makusudio ya dua, wala sio makusudio ya Qur'ani. Sasa hoja yangu iko hapa. Bin Bazi, kwa mujibu wa maneno haya, tumekubaliana ya kwamba yule kijana aliyesema rabbana atina fid dunya hasana na kumkusudia Mama Samia, kwanza tukubaliane hakusoma Qur'ani yule, Alisoma dua. Kulingamana na maneno ya Bin Bazi ni kwamba aya hizo waweza kuzisoma kwa misingi ya dua, isiyo misingi ya Qur'ani. Utakusudia wewe wasoma dua, wala hukusudii wasoma Qur'ani, na hiyo inawezekana. Na mimi niliwahi kusema kipindi cha nyuma, Qur'ani ukisoma kwa misingi ya dua itabaki kwa dua, wala haiwi Qur'ani, na ukisoma kwa misingi ya Qur'ani itakuwa Qur'ani wala haiwi dua. Nikasema na yule kijana alisema tunamuomba Allah kwa kusema Rabbana, alikusudia dua, hakukusudia Qur'ani. Ndugu yetu alipokuja kumkosoa alisema huyu kijana amefanya kufri kwa kuichezea Qur'ani, na mimi nikasema huyu hakusoma Qur'ani, alisoma dua huyu. Hilo ni la kwanza. La pili, yule kijana alisema pale kwamba Rabbana atina fid dunya hasana, akasema kwamba amemkusudia Mama Samia, jina la Mama Samia kwa kuwa amekusudia ile Hasan, kama walivyosema hao waliosherehesha maelezo hayo. Hapa kuna nukta mbili nitaziweka wazi. Nukta ya kwanza, Rabbana atina fid dunya hasana, tukiwa tumekubaliana hii ni dua, ile hasana pale unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, tunakuomba utupe yaliyokuwa mazuri katika hii dunia. Nukta ya kwanza ni kwamba mazuri yako ya kisheria yaliyokusudiwa katika ile Qur'ani. Manake wanawazuoni wameelezea mazuri, wakasema wengine ni ilmu, wengine wakasema ni mali, ni riziki, mambo mbalimbali. Lakini wanawazuoni kwa ijimai wakasema hiyo hasana unaweza kuikusudia jambo lolote lililokuwa zuri. Ikiwa wewe una jambo lako binafsi ukalikusudia kwamba jambo hili langu nalikusudia katika ini hasana ambayo kwamba naiomba hapa, na kusudia jambo langu binafsi, hakuna tatizo, kwa mujibu wa kauli za wanawazuoni. Na hata kauli ya Sheikh bin Bazi pia inaashiria hayo hayo kwamba unaweza kukusudia ile hasana na ukawa wewe mwenyewe umekusudia jambo lako ndani. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, suala la kuchukua jina la Mama Samia kulitia hapa ndani. Sasa tutakuja katika masala ya kutia majina katika dua au katika ile Samia Allahu liman hamida, na hili jawabu la sasa hivi litakwenda kufungamana na jina alilokusudia. Manake tumesema hasana inakwenda kwa kusudio la jambo la kheri utakalokuwa wewe umelitarajia. Kama mtaka Mama Samia arudi mamlakani, ukasema Rabbana atina fid dunya hasana, ya Rabbi tunakuomba utupe mambo mazuri katika hii dunia, na mazuri hayo ukawa umeyakusudia ni Mama Samia kupata urais mara pili, ndio uzuri wa jambo lenyewe, basi hapo hauna tatizo. Lakini sasa tukitoka katika mfumo huo tukiingia katika nukta ya pili ambayo kwamba ni kusema kwamba twakusudia lile jina lenyewe, inakuwaje kuwaje hapa? Tutakuja na hii ndio itabeba hukumu moja moja na ile ambayo kwamba ni ya Samia Allahu liman hamida. Kwa hiyo haya nafikiri tushavuka, tuko katika kipengele cha mwisho kabisa. Kipengele cha mwisho cha kusema Samia Allahu liman hamida na Hasan ya babu yake Mama Samia, hii inakuja masala ya kilugha. Kilugha, na tufahamikiane sana. Katika Uislamu kila kitu kina lughatan wa shar'an, ama lughatan wa istilahan, kila kitu. Mathalan sisi sasa hivi tukisema swala, swala ni nini? Katika maelezo ya wanawazuoni ukisema as-swala ama swala, swala katika sheria kuna lugha, lughatan wa shar'an. Sawa? Kilugha swala ni dua, ni kuomba dua. Unapoomba dua inakuwa ni swala hiyo inaitwa kilugha. Lakini kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alaihim, waswalie manake waombee dua hao. Kwa hiyo kusema kuswali katika lugha ni kuomba dua kilugha, lakini ukija katika istilahan ama shar'an ndio itakuja masala ya kwamba hayo ni matendo, ni maneno, ni akwali wa afaali ambazo kwamba zinaanza na takbira na zinamalizika na taslim, ambapo kwamba ni ile swala tunaoswali. Sasa hiyo ni mfumo wa nini? Wa istilahan ama wa shar'an. Hata ukienda katika mambo mengine pia, ukisema mathalan aya, aya tunajua sisi ni maneno yanayopatikana ndani ya Qur'ani. Aya ni maneno yanayopatikana ndani ya Qur'ani. Lakini aya kilugha, aya inakusanya mambo mengi sana. Jambo lote lenye kustaajabisha ni aya, miujiza ya Allah ni aya, mambo makubwa makubwa ya Allah ni aya, utendakazi wa Mwenyezi Mungu ni aya. Aya inafungamana mambo mengi sana. Lakini ukija katika istilahi ya aya unaambiwa hii ni aya, ni maneno yanayopatikana ndani ya Qur'ani.
Ndiyo aya. Sasa tukija katika masala ya kilugha sasa, unaposema kwamba Mama Samia ametajwa ndani ya Qur'ani, Rabbana atina fid dunya hasana, ama ametajwa katika dua, kilugha, tukizungumza masala ya kilugha, hata ndugu yetu pia jina lake ametajwa ndani ya Qur'ani, sio Mama Samia peke yake. Kwa sababu mathalan tutasema hivi, ndugu yetu anaitwa nani? Anaitwa Muhammad, Muhammad Bachu. Kwa hiyo Muhammad, jina lako wewe limo ndani ya Qur'ani, si la Mama Samia peke yake. Kwa sababu gani? Katika Qur'ani Allah amesema wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Jina la Muhammad ndani ya Qur'ani lipo. Uwepo wa jina la Muhammad ndani ya Qur'ani, hiyo ni thibitisho tosha la kwamba wewe umetajwa ndani ya Qur'ani, lakini Qur'ani haikukukusudia wewe, lakini jina lako linapatikana ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo mtu akisema Mama Samia jina lake linapatikana katika Qur'ani ama linapatikana katika dua, kilugha huwa lapatikana kweli. Tukisema sasa hivi huyu bwana anaitwa Abdurrahim, alisema pale katika ile yule kijana ama yule bwana wa siasa anaitwa Abdurrahim, jina zuri sana lakini anafanya kufuri. Yule Abdurrahimu naye pia yeye mwenyewe Abdurrahimu jina lake nalo linapatikana ndani ya Qur'ani, kwa sababu Allah ameshatoa aya mbalimbali kuanzia Ar-Rahmanir Rahim, Suratul Fatiha. Ndani ya Suratul Fatiha jina la Abdurrahim linapatikana, Ar-Rahmanir Rahim. Lakini tutasema ametajwa yule mwanasiasa? Hapana. Kilugha jina lake linapatikana. Kisheria na kiistilahi ya Qur'ani, mazingatiwa ni lile lililokusudiwa na Allah, sio jina la yule mtu. Umefahamu sasa? Kwa hiyo ikiwa yule bwana amesema Rabbana atina fid dunya hasana, hapa Mama Samia ametajwa, kiistilahi na kisheria inakuwa pale hajakusudiwa Mama Samia, lakini kilugha atasema limefanana Mama Samia Suluhu Hassan, Hassan, na kule nako iko Rabbana atina fid dunya hasana, japo ni tofauti, kule ni hasana na huku ni hasan, lakini utaweza kusema kilugha kwa sababu maneno yamefuatana, yamefanana, amechukua ule ufanano. Kwa hiyo kilugha inakuwa hana matatizo. Kisheria akilitia lile neno kisheria, sa anakuwa yule mtu ana madhambi. Ukienda katika ile samia Allahu liman hamida, ile ni samia, samia kwa ain. Yule bwana akasema ni Samia, akasema somoe haya bwana, hiyo ndani ya samia Allah, watu kiswahili anamtaja Mama Samia. Kilugha hasa kwa mujibu wa Kiswahili utasema kweli imo, manake pale Samia na huku nako Samia, lakini si Samia kwa Samia, ni Samia kwa Samia. Umeona eh? Kule Samia tena kwa lugha ya Kiarabu kule Samia na huku nako ni ama Samia na huku nako ni Samia, ni tofauti. Lakini kwa sababu ya matamshi namna yanavyotamkwa na zile alfadhi na zile kutamka kwake, kwa kuwa zina mfanano kilugha huwa haina shida. Unaweza kusema bwana huyu jina lake Mama Samia limo katika Samia Allahu, bwana huyu kilugha. Lakini kishar'an huwezi kusema kisheria sa Allah amemtaja Mama Samia katika Samia Allahu, ama Mtume alikusudia Samia Allahu akamtaja Mama Samia pale, si hivyo. Kisheria ni tofauti, kilugha ni tofauti. Kwa hiyo kuna lugha na kisheria, hivyo vitu viwili lazima uvifahamu. Tukizungumza kilugha, majina yetu sisi Waislamu yale yaliyokuja yaliyokuwa majina yana asili yote yamo ndani ya Qur'an. Majina yetu sote Allah ametutajia ndani ya Qur'ani kilugha. Muhammad, Ali, Said, Abdurrahim, Abdurrahmani, Abdul Karimu, majina yote yale ambayo kwamba ni majina ya asili yote yamo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo sote sisi tumetajwa ndani ya Qur'ani na Allah. Allah ametutaja kilugha. Kisheria Allah hajatutaja sisi, ametaja yale aliyokusudia yeye. Kwa hiyo kuna lughatan na shar'an na lughatan na istilaha. Lazima ujue istilahi ya vitu, ujue na sheria za vitu na kanuni. Ukisoma hayo huwezi kumkufurisha mtu wewe. Huwezi kabisa kumwambia mtu huyu ni kafir ama ni mushrik ama ni huyu amefanya kufri, kwa sababu utajua huyu amezungumza kwa mujibu wa lughatan ama wa sheria. Tushamaliza hayo, tuingie mada ya mwisho ya Sheikh Walidi. Amesema kwamba bwana Sheikh Walidi alisema kwamba alipoulizwa kwa nini wewe hunywi haya maziwa yako, Sheikh Walidi akasema mimi siwezi kwa sababu akaambiwa siuzamishe, akasema mimi siwezi kuzamisha kwa sababu nziwale alikuwa ni wasahaba. Manake ni clip maarufu Lakini kwa kuielezea haraka haraka, aliingia nzi katika kikombe chake cha chai na akashindwa kunywa, na mwanafunzi wake akamwambia mdidimize kama alivyosema Mtume SAW sallam, kisha baadaye umtoe unywe. Sheikh Walid akasema siwezi kufanya hivyo kwa sababu huyu nzi ni tofauti na wale manzi wa masahaba. Huyu Sheikh Walid amezungumza hivyo. Suala litakuja pale pale tuliposema, je, Sheikh Walid alipozungumza hivyo alizungumza kwa makusudio gani? Alivyokusudia, alikusudia nini? Alikusudia ni kweli kisheria na ni kweli katika hukumu za kisheria za ile hadithi, ni kweli kwamba hadithi ile Mtume alikusudia manzi wanaoishi katika zama za masahaba na mainzi watakaokuja akhiru zamani watakuwa ni tofauti. Sheikh Walid alikusudia nini? Yale maneno ya Sheikh Walid yalikuwa ni maneno ya kilugha tu. Alisema Sheikh Walid, huyu nzi ni tofauti na nzi wa masahaba, maana yake manzi wetu ni tofauti na manzi wale wa zama zile, kimaana kwamba mazingira ya masahaba ni tofauti na mazingira yetu kiimani, kielimu, kimazingira ya nadhafa, mambo kwa lugha ya aina yote aliyokusudia yeye. Maanake yeye Sheikh Walid atakuwa na kusudio lake la kilugha lake, sio la kisheria. Sheikh Walid hajapinga kwamba manzi ya masahaba ni tofauti na manzi yetu, inzi yote ni hao hao wamoja, lakini kusudio lake ni kusudio la kilugha. Mwenyewe labda hajapenda ile chai, ataka hawezi kuinywa, akazungumza neno la kilugha tu ili mradi tule jambo lipite, sio kwamba amekusudia bidhabti kwamba Rasulullah alisema vile, lakini hadithi ile ilikuwa inafanya kazi katika zama za masahaba. Hapana, alikusudia vile pengine kuonyesha manake mazingira ya masahaba ni tofauti na mazingira yetu, ama imani za masahaba ni tofauti na imani zetu, ama tofauti manzi wale wanavyokwenda kwenye mazingira ya masahaba ilikuwa ni tofauti na mazingira ya kikwetu, mazingira ya kikwetu haya. Yani lolote ambalo kwamba yeye Sheikh Walid amelikusudia la kilugha huwa litakuwa limeambatana sambamba na ile hadithi, wala itakuwa haina mushkili. Manake mathalan tuseme Sheikh Walid mwenyewe amekirihishwa na ile chai, akasema hii chai mimi sijaipenda, ishaingia inzi hapa, nataka imwagwe. Lakini akimwangalia yule mtu pengine aliyemwalika mwenyewe hamna chai nyingine pale, ama mwenyewe akimwagiwa chai yake ataona kama atapata kama moyo wake utakuwa mnyonge, ataona kama amemkirihisha Sheikh Walidi. Sasa Sheikh Walidi hataki kumtia dhiki yule mtu, ama labda atakuwa na makusudio yote yale na sababu zake mwenyewe za kibinafsi. Sheikh Walidi akatumia ile lughatan, maneno ya kilugha tu, sio maneno kwamba amezungumza kisheria na kielimu. Hapana, Sheikh Walid hakuzungumza kielimu wala kisheria, amezungumza kilugha tu. Henda ikawa mwenyewe amekirihishwa na chai, ama henda ikawa amekusudia mazingira, ama henda ikawa alivyoona kile kitendo kikambadilisha hali yake, umefahamu eh? Akasema neno ambalo kwamba sio kusudio la kisheria kumwambia mwanafunzi wake, lile jambo lilipate kupita. Na hilo huwa lipo katika watu hufanya mambo hayo, na wanazuoni wengi washafanya masala kama hayo. Yani ukazungumza neno wewe ambalo neno lile linaonekana wazi, dhahiri ya lile neno liko kinyume na aya ama liko kinyume na hadithi, lakini kumbe wewe lengo lako wataka kuwachukua wale watu, kuwatoa katika ile wizani, kuwapeleka kwenye wizani wengine, ili wale watu wasiweze kupata mwongozo uliokuwa mbaya katika lile. Mathalan, mimi nitawapatia mfano. Watu wanaswali swala mathalan ya sunna ya tarawehe ama swala yote ile, hata kama ni ya faradhi. Sasa wewe mathalan umeona hawa watu wanaswali swala ya ishai. Swala ya ishai kama hini, swala ya ishai kama hini ni swala ambayo kwamba ni ndefu, inaswaliwa kwa urefu sana, na huyu mtu hachungi watu huku nyuma, na huku nyuma watu wanapitia hali mbalimbali, na huyu imamu pengine hajali kamwe, hata akiambiwa bana huku nyuma kuna watu, kuna kadha kuna kadha, hawezi kufikiria kamwe. Sasa mtu katika ile lugha sasa, kilugha sasa ukajaribu kumfanya yule mtu afanye jambo la sahihi, ukatumia maneno ya kilugha, bwana we, wakati unaposwalisha unaswalisha vizuri mno, na swala yako mashallah, watu wote nyuma wanapendezwa. Kumbe watu wanachukizwa huku, watu wanapendezwa mno, umefahamu eh? Lakini sasa hivi kumekuwa hakuna amani, kijiji chetu hichi hakuna amani, watu usiku wanashikwa huko, wanakabwa huko mabarabarani. Kwa hiyo swala inapokuwa ndefu inakuwa ni hatari, watu wanahatarisha maisha yao. Kumbe yale mambo pengine hayamo kamwe, Lakini kwa kuwa ni mambo ya tahadhari hayana mushkili, na ule mtu atapata kuchukua karari moja kwa moja bila kuwa na wasiwasi. Huwa umetumia lugha tamu, lugha safi, na ule mtu ashaingia kwenye system. Ni maneno ya kilugha. Na vile vile ukawa umemwambia tu yale maneno ili mradi kumtoa katika ule wizani, ungempatia maneno ya kisheria pengine hangekuelewa ule mtu. Na haya mambo hutumika, na ndio maana ikaekwa mpaka mlango wa kutumia tauria zile, kama alivyoulizwa Nabii Allah Ibrahim, nani aliyewaua hawa masanamu? Nani aliyewavunja masanamu? Nabii Allah Ibrahim akasema ni huyu hapa mkubwa wao. Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim alizungumza uongo na yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Nabii wa Mungu anazungumza uongo? Hapana, alikuwa anatumia ile tauria katika kuwaelimisha. Huyu ndio amewavunja wenzake. Mbona amewavunja wenzake? Huyu haongei, hacheki, hasimami, hatembei. Basi kama hatembei, hasimami, haongei, mbona mwamwabudu? Katika kule kuwaelimisha, Nabii Allah Ibrahim akatumia lugha fulani ili mradi katika kumfanya yule mtu aelewe. Sasa pengine Sheikh Walidi amezungumza ili mradi amuonyeshe yule mtu, bwana, mimi nakirihishwa na wewe unataka kunilazimisha ninywe hii chai, mimi nishachafukwa na roho, wewe unanilazimisha. Lakini sasa anatumia lugha, ni lugha hutumika zile katika manake kuchukua karari katika jambo na kuchukua maamuzi fulani yatakayokuwa na maslahi fulani ambayo wewe mwenyewe umeona hivi ni sawa, wala hamna mushkili. Na ndio maana tukaambiwa Nabii Allah Ibrahim mpaka alipofika pale Misri na yule mfalme akataka kufanya mambo maovu, bibi Sara, Nabii Allah Ibrahim alipoulizwa huyu nani yako, akasema huyu dada yangu, ukhti yangu huyu. Na sheria yule hakuwa ukhti yake, yule alikuwa ni nani? Yule alikuwa ni mke wake. Lakini alitumia thawi ya kumfanya yule mtu aelewe tofauti, aelewe huyu ni dada yangu, lakini kumbe ni mke wake. Na baada ya kuelewa ni dada yake, pengine hatapata kumfanyia vitendo viovu. Kwa hiyo ni masala ya kilugha, hakuna daraja ya kumfanya Sheikh Walid akawa ni kafiri, kama Sheikh Walid amekufuru, Sheikh Walid amekufuru. Hapana. Nafikiri hapo ndugu yetu Muhammad Bachi atakuwa ameelewa, na kama hajaelewa basi wafuasi wake wamenielewa sasa. Haya, leo sijazungumza mambo ya kejeli wala mambo ya kashfa, nimezungumza maneno kwa utaratibu, kwa upole. Natarajia hizi nukta nimezungumza kwa utaratibu karibu nusu saa hapa, naangalia dakika na rekodi, naona takriban nusu saa hapa nimeshamaliza, dakika 32 elekea 33. Kwa maneno niliyozungumza, natarajia walionielewa basi watakuwa wameelewa nimekusudia nini. Wale ambao hawajaelewa tutawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatie ilman nafi'an, awapatie elimu zenye kuwanufaisha na kuwaongoza katika kheri inshallah taala. Shukran, jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.